Asante sana. Nimefikiria niwasalimie wananchi wetu wa Kenya, our friends, na ninajua tumeruka mwaka mzuri. Niliwapa pongezi na nikawapa maombi ya mwaka mpya, na Mungu ni mwema. Wale tuko tushukuru Mwenyezi Mungu, na ningetaka kuangazia mambo fulani ambayo niliyataja kama hatujaingia mwaka huu. Nilikuwa nimeangazia kwa maoni yangu, fikiri yangu, niwasalimia watu wote mwaka mpya, na nilifikiria siku ya leo nirudie mambo ambayo nilisema kwa mwaka ambayo ulipita. Nilisema we must renew our faith and we must be focused and we must repent our sin. Mwingine nikaona kwa Facebook akiniuliza ni kitu gani tunasema ati tusameheane. You know, it means a lot when I was saying that. Maybe we are all sinners and people should know that. Na tena kusema tutubu dhambi zetu si kusema ni dhambi ati za siasa. Yaweza kuwa ni ya siasa, yaweza kuwa ni yako na jirani, yaweza kuwa ni yako na bibi yako, yaweza kuwa ni yako na watoto yako, but we must renew. And that's what I was saying, the meaning of new year. Na tubadilishe mwenendo wetu wa siasa. Kwa sababu nimeangalia, nilikuwa nimenyamaza nyumbani kwa shamba kwa Christmas, nikiangalia mambo ambayo tunayo, nikasema leo niangazie ni gani nafikiria ningeweza kutoa advice yangu kama Mheshimiwa Ngunjiri mimi mwenyewe kwa maoni yangu. Ya kwanza, hatuhitaji kutawanya hii nchi bado tumefika. Tunataka maombi makubwa ya kurudishania nchi pamoja. Na kuna watu wanaona kama tabu ya mtu ambaye ako Western sio tabu ambaye iko Central, sio tabu ambaye iko Ukambani ama iko Mombasa ama iko Turkana ama iko pale. Shida zetu ni moja sisi wote. Na nchi hii ya Kenya hakuna mtu anaondoka. I believe on the people who are in Kenya, they are citizens of this country. Na watakufa wakienda mbinguni mtu akifika wakati yake ya kuondoka. So can we respect this country? Can we respect ourselves? Sababu ya kusema hivi, shida ziko za aina nyingi zaidi. Wengine tunalaumu serikali, tunasema ile mambo anafanya, abducting children, sijui killing, wamama wana complain, wamama wameuawa within 2 months, wamama zaidi ya 100. That's another complaint which is coming up and which have been there. But now also we need to think also about ourselves. That's we are talking about the government. What about ourselves? Sisi wenyewe. Ni mambo gani tumefanya mazuri na ni mambo gani tumefanya mabaya? We need to clarify tuweze kuona hata sisi kuna mambo tumefanya yamechangia nchi kuharibika. Kwa mfano matusi, kutukanana kwa social media, that's now imekuwa ni mtindo, it's everybody. Hakuna mtu hatukani kwa social media, from the president, from the deputy, from the former president, deputy president, senators, governors, women rep, MCAs, kila mtu, hata wananchi wenyewe kwa wenyewe na watu ya vyama wenyewe kwa wenyewe. So we have so much things we can be able to see. Tutarekebisha tukianza wapi? Kila mtu ajifikirie. Can I make a change of this country? Can I talk well about this country? And let's not forget, I'm not saying we cannot challenge leaders. No, we are there to challenge leaders. But let's not abuse, but let's challenge issues. Because within our constitution, imekubalia sisi. Tutaweza kujibu, tutaweza kuuliza, but matusi haitatusaidia. Propaganda haitatusaidia. Chuki haitatusaidia. Ukabila haiwezi kutusaidia. Mambo ya region haiwezi kutusaidia. Kwa hivyo Tujitayarishe, at least we make a small change or to make change kwa hii mwaka ya 2025. Kwa sababu tusipofanya namna hiyo, mimi naona nchi inaendelea ikirudi chini. Nchi inaendelea ikiwa na chuki na fitina na propaganda, na ile kitu kwanza zaidi imehusu, imetuharibia nchi hii kabisa ni propaganda. Sasa kuna group wanajipanga ya propaganda, they say something of yours, the same group will interpret what they think, wakifikiria wanaumiza mtu fulani. So we are also spoiling the country with that. Why can't we be truth people? You talk about somebody, challenge him actually with his word, not with the propaganda of social media. And we must accept democracy of social media, it is there. But I'm appealing to them, let's also do the right things in a good way. Again, I would like to talk to my president, because he is the president of Kenya. You don't have two presidents, one president. Ruto is the president in Kenya for now. And let's talk and agree we can challenge him, but not abuse him, not abuse the office. But let's challenge if bad things are going on. We must challenge according to the Constitution. Now, President, let's have a freedom of the Constitution. Now people are in confusion of adopting children, doing what? A lot of confusion. I don't argue the president. I've been saying that and I've been repeating that. Be above everybody. Don't try to revenge. Don't try to fight with religions. And when I'm telling you like that, Your Excellency, I would like you to remember one thing. When you started, mlipoanza vita na Gachagua nyinyi wenyewe, na ikaenda vile ilienda mpaka mwisho. That was between you and Gachagua. Sasa hiyo imetoka imeenda milima na moto inaakishiwa na watu wengi sana. Imetoka milima imeenda nchi yote. Hii vita yote na imeenda nchi yote. So the fight and the problem was for two people, but now it has affected the country, all of it. Na moto mingi inawekwa ni wale watu wengine wanakuzunguka wa propaganda. Ningetaka kukumbusha wananchi na wajue, mdomo inaendaga inaenda choo, inaenda kutoa kinyesi, lakini sio mdomo inaenda kufanya hiyo kazi. Hiyo kazi inafanya mambo na sehemu fulani zako za mwili. Let's agree on the discussion we are doing. We are messing this country. And I urge the president and also advise him. You take it or not take it, but I'm there as a politician, 35 years in politics, 37. I'll be able to say what I'm seeing bad or what I'm seeing good. First, I would like to tell you why I'm not supporting Gachagua because he's my brother or he's a Kikuyu like me. I have no problem with that. I don't know vile mlikosana mpaka tukafika pale tumefika. And I want to remind you, hata wewe wakati ulikuwa unapigwa na hiyo serikali nyingine ya Uhuru Muigai Kenyatta, I was a Kikuyu, but I supported you as a Kalenjin and I stood firm kwa sababu sitaki mtu akiumizwa bila sababu. I stood very, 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 very firm. Nikasimama na wewe nikakusupport mpaka mwisho, kwa sababu mimi sio mtu wa propaganda, mimi sio mtu wa ukabila. So when you are seeing sometimes we are standing with Gachagua, we are not standing with him with anything else. That yeye ni Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu, yeye ni region ya milima. Hapana. Kwanza, one of the biggest problem with me and Kenyans, it is the process which was done in the parliament, the process which was done in the Senate, the process which was done in the judiciary. And the most bad, kwa roho yangu ile nikasirisha, nikaona vibaya kabisa, it is what is done in the judiciary. Martha Koome akiwa hapa akiangalia na macho, akisikia from assembly vile ilifanywa, akisikia from the Senate, akisikia proceeding ya watu ambao walikaa kama kupe kwa ngozi ya ng'ombe. You know, if somebody said, "I don't want this judge," Pengine wanahusiana na familia ingine tunakosana nao, pengine wana familia hii. You did not rule. Uliwacha wakae kama kuku wakiambiwa waondoke, wengine wa proceed. You are just watching. And now nasikia unaanza kulia ati unapigwa, unapigwa. Ukiona mwenzako akinyolewa, paka yako maji, kwa sababu pia wewe utanyolewa. That's what we are forgetting. Tukipata madaraka tunasahau. We should protect the constitution. Now you cannot convince me that Martha Koome, you can stand with the constitution of Kenya or you can stand with judiciary. I can't. Because I saw those things. I'm not a judge, I'm not a lawyer. And Naona said exactly the same. Muko Supreme Court naye. Na aliangalia hata yeye aliona. And many judges are also talking. So if we move from the constitution, tuanze kufanya mambo ingine tofauti. Tutoka kwa security, tuanze mambo ingine tena tofauti. Tunaenda tukifinya hii nchi kwenda chini kwa shida mingi sana. Let me say an example. I don't know who can advise the government or the president. Because we know anything happens, then watu wana focus president. Let me give you an example. Hii mambo ya Mungiki, Maina Njenga. Kufikiria ati milima imekuwa ngumu, Maina Njenga ndio atakuwa kingpin ama ndio ataenda huko kutengeneza mambo ya milima. It's unfortunate. Somebody should advise the president and the government. You are hardening more milima, more hardening more. Kuonesha Maina Njenga, kuonesha Mungiki, eh? That now we are making Kikuyu to lock completely milima, even other areas to lock. Why? Maina Njenga is not a criminal. Maina Njenga is not kutoka tangu siku ya KANU, na president ulikuwa hapo tangu siku ya KANU. Ile watoto wamekufa dhuru mkono ya Maina Njenga ni wengi sana. I know him. Alikuwa Jomo Kenyatta Secondary School akisoma na my sister na my younger brother. I know him. But also tumuombee kwa sababu Maina Njenga, I don't know anafikaga, he just think about money and leadership. We ataweza fanya na nguvu. Uongozi haifanyi kwa nguvu. Amesimama Laikipia mara mbili. Kama ana hiyo grupu yote anakuaga naye, kwa nini hachaguliwi? Mara mbili hiyo anasimama huko, anataka senator, anataka mjumbe. Maina Njenga, don't agree uendelee kumwagisha damu wa vijana. Because you know in history and in the record of Kenyans and Kikuyus, the country is fighting hii mambo ya kati ya wamama. Even the government, even watu wanashikwa kwa sababu ya kufanya wamama namna hiyo. You know, you people when you call Mungiki, you have a record. Kukata wamama kutairisha. Mna record ya kodi. Mtu hata kama maziwa yake, there's extra kodi. Mtu akijenga nyumba, kodi. Mtu akimwagiwa mawe, kodi. Mtu akipeleka maziwa, kodi. Mtu akipeleka kahawa, kodi. Mtu akipeleka majani chai, kodi. Mpaka ukiuza msichana yako, there is tax. I'm not saying things which have not been there. I'm saying things which have been there in the record. Those are the things Kikuyu reject completely. Na wamefunga roho hata mkifanya nini, they cannot. And you know all those things. And let me remind you, Maina, be careful. Naona ulikuwa umefungua kanisa tena uachana na kanisa. Mtu akitabataba kurudi kwa dhambi nini, inakuwa very serious. Wewe Maina Njenga, unajua bibi yako ya kwanza alipigwa risasi Ngong Road. And you know that. Na ukatuambia na ukasema that was government, ulikuwa unapigana na serikali. Bibi yako ya pili akauawa between Nyahururu na Gilgil. Akauawa. Na ulikuwa kwa hiyo gari, ukaponea chupu chupu. Chupu chupu. Haujakosa chakula ya kukula. What is the problem? Umeanza tena kuzunguza vijana. And you know, huwezi kusahau na history. Serikali inakuwa inatumia wewe baadaye, ukienda too much wanaanza kuua. That's history. I'm talking something in history. Eh?
So Maina Njenga, why are you engaging yourself with your own people now, Kikuyu community? Unataka kujiingiza kwa vita na hao. Wengi wamesema, wengi wametupigia simu, wanasema even now they want to demand ile vitu unazo zote ni ile wamekutafutia, ni ile wamekuchangia, na ilikuwa na chango ikiwa ya Mungiki group, but you went with them, you alone. Now utafanya wengi wanaanza kufikiria, kwa sababu they will not agree to kill their children, kwa sababu ile njia unaenda naye ati sasa wabunge warudi Central, eh? Na utahakikisha watakuwa akiongea wakati walikuwa wanachaguliwa. Where were you? Wacha community na leadership yao waongee, wasikizane na wafanye amani within themselves, but you cannot dictate ati nao umesema kama nani, kama nani. Leave the community na watu wao wale walichagua, watafika pahali wataongea, ni ile wasikizane ama wakose kusikizana, but we cannot dictate by force. Hata tumetengeneza group, mtakuwa tukienda na nyinyi mnazungumza tukiwa hapo, hiyo ni vita unataka kuleta. And I'm asking ICC, mambo mingi hii inaendelea ambayo itakuja kuwa resort ya damu. ICC, don't say like before that you never had enough evidence. Human rights, they are talking. They are talking now. If you want to save Kenya, let's see the action. Let's see the notices, kwa sababu I know ICC wako hapa. Watu wale wanatoa ma statement ovyo ovyo. Watu wale wajui kuongea president, don't agree them to come in your meeting. For example, like Kimani Ichung'wah, wakati mlienda Bungoma, who was he fighting? Anatukana governor Natembeya, anamtukana akimuita shame on you, akimuita nini, hiyo mambo yote alimuita, na akasema hiyo serikali hiyo ingine ile alikuwa Natembeya ati ndio ilikuwa natupa watu River Yala, ndio ilikuwa naua watu wa kuwatupa huko. Hata wewe hauna akili ama fahamu ya kisiasa, ujue wakati unasema serikali hiyo ingine ile Natembeya alikuwa huko, unazungumza hiyo deputy president akiwa hapo, alikuwa deputy president. Uhuru alikuwa president. Are you fighting Uhuru or the president, or you are fighting Natembeya? Whom are you fighting? Confused person. You don't even know what you are saying. Confused. Yesu ulisema mambo ya ng'ombe ati wale wanapinga ni wale wananyamba na mdomo. Are those the statement of putting Kenya together? Your Excellency, jiondoe kwa hii mizigo ya hii watu. Usikuje ukabebezwa mzigo ambaye haikuhusu. And also when you stand, you are the president. You should say hutaki hiyo maneno ya matusi. Because in other way, in public and in Kenya and the constitution, you cannot talk bad words in the front of the president. Hata huwezi kupiga yule mtu mwingine direct president akiwa hapo, kwa sababu unamkosea heshima. Pahali president ako need respect. I wish ni wakati ya Moi angekaribia hiyo mikutano ya president hata kidogo, kwa sababu when you are there, the instruction and the information ile watu wanangoja ni ya president, kwa sababu ndio amebeba nchi, lakini sio yako kwenda hapo kujigamba, kutukana wengine. Na mimi nashindwa hiyo mkutano wanaenda kuzungumza kwa watu wengine sehemu nyingine, region zingine, si ukuje uzungumze hiyo mambo Central, kwa sababu hiyo ndio ile watu wanakuhusu. Unaenda kupiganisha Western, unaenda kupiganisha wapi? And the statement you are making, it is building Natembeya or is building other people. Wananchi wanapenda sana yule mtu anapigwa anaenda sympathy vote. Mkifikiria ni kupiga Natembeya, mmepandisha yeye juu, ameanza kuwa hero. Gachagua mmepiga, ameenda juu. We should see how to solve issues, lakini si kwa njia hiyo. And let me tell you Kenyans, hii Kenya ni yetu sisi wote. We should be doing some statement ya kurudishania watu, lakini sio statement ya kutawanya watu na kupiganisha hao. We are going to spoil everything. Tutaenda kwa ukabila hiyo, tunaenda naye ya region ya nini? Tutaanza kuhesabu na kabila hii imeandika watu ngapi, kabila hii imeandika watu ngapi, Kabila hii imevuta watu ngapi? All those things are spoiling this country. Can we, Your Excellencies, ambia hii watu both sides, na kama una reach everybody, reach everybody. Hata wanaongea namna hiyo, the dawa ni wewe peke yako, sio brokers, ni wewe. Even hiyo Gachagua pahali amefika even now and what he's doing, his bitterness is coming because of the surrounding. You people mnajua pahali mlianzana, what mlikosania nini, you can talk. Mkosane kama tunaona mmekosana kwa sababu ya, lakini ile njia ambayo ilipitwa is not one of the best. Sasa kama mlikosana na Gachagua, milima inaulizwa nini? Mpaka inaletwa watu wa kutayarisha wa baba wetu huko, eh? Inaletwa mambo ya taxation nyingine, wende taxation iko juu zaidi. Unatoa wengine waanza taxation, warudi kwa stage kulipisha watu, warudi kwa kila kitu. These are very dirty things. That's not the way forward we should look as Kenyans. No. This is so dirty things. Even this issue of abduction na nini na nini, even people now can create something and start doing the same things. Because kila mtu anataka kujidefend. Kila mtu anataka kujua ni kitu gani inaendelea. Propaganda ndio hiyo. Pesa ndio hiyo sasa inafanya kazi. Money will not solve the problem of this country. Kama Israel, ile vita iko huko mpaka sasa, the whole world, mpaka Trump, the president of America, wanasema we need discussion. Wameona silaha, bomb, it will not sort out the problem of Israel na majirani wa, it will not solve. After that wamepiga, wameharibu kila kitu, wamedamage kila kitu. What they are going to build is not what they had. Ile walikuwa wametengeneza, wamedestroy yote. Mi nauliza, mnataka tuende kama Ethiopia, nini hii nchi ingine hapa, Somalia? We have many pictures, tumeona nchi zile zimeharibika. Eh? Tuliona president huyu alitoroka nchi yake sasa. Ametoroka kwa nini? Siasa ya chini ya chu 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 chu. Can we renew ourselves tukiongozwa na president? Let's renew all ourselves. Faith and focus. And let's look the way of forgiving each other. Mizigo ya mimi na wewe tusiingize kwa community. Mizigo ya mimi na wewe isilete propaganda. It will not help. If I remember the children have died with the name Mungiki, mpaka mimi karibu niingizwe kwa hiyo shida kwa kusupport, kwa kudefend hao. Mpaka siku hiyo ambayo nilikuwa nimefika pahali kuambiwa I'm supporting Mungiki, which was not. I was just defending the minister kama mtu anafinyiliwa. Our children died. Chuki ikaingia mpaka Mungiki wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanakulana wenyewe kwa wenyewe, wana hawasikii. Walikuwa pia hao wenyewe wanaua their own people kwa sababu wasikii the leadership ya Maina Njenga. Why can't we change this country? This country will not be changed by gun, by money. It will be changed by discussion and forgiveness. Yaani nchi yote sasa yote iharibike. Where do you want us Kenyans to go, you people? Eh? Na watu ya Twitter pia ningeomba challenge, but challenge in a good way. Mambo ya matusi na nini, kuna watu wengine very sensitive, wakiona kitu kidogo wanafuatilia kama ni mambo kubwa. But if we don't follow those things, we shall not be in a mess. Complication ile inaletwa na media na watu ya social media na watu ya nini, it is too much. We want people, all of them, to say how we can solve the problem of this country in a good way. Mpaka media wanaambiwa msipopiga debe kwa njia hii hatutapea ni contract. So many media, they are in hostages. They are hostages now because they are even being told usikubali fulani ya kuja kwa station yenu, usikubali fulani ya kuja kwa station, tutapea nyinyi pesa. Wanapokea pesa. Unasikia ulikuwa blocked, huwezi enda kwa hii radio, huwezi kwa hii enda kwa hii radio. Kama namna hiyo hatutapea nyinyi contract. Why are we going that direction? Why? Eh? Na ndio nauliza, Kwa upole sana, kwa maombi yangu, can we change this country this year? Can we shut our mouth? Wale wanatoa mdomo inakuwa ni kama kibiriti. Can we have a discussion? Tuache kupigana kwa ministries, kwa nini, kwa wapi, kwa contract, ni fitina tupu. You feed the president with the fitina tupu. Na ujue Your Excellency, wale watu tulikuwa napigana na hawa wengi umerudisha kwa serikali. Mambo ya kimtu, kibinadamu, watakuwa na wewe, lakini watakuwa wakipiga wale wafuasi yako, wale wakiweka kwa hiyo opposition. Sasa ilanguage nyingine na Kenya zinataka naye waweze kuelewa. Mtu kama Joe akisema ati mkirusha tunarusha, sijui mkifanya nini tunafanya. No, those language not for leadership. Go in the Bible. It will show you how Jesus was humble. Jesus was humble. Hata alipowekwa kwa msalaba, akadungwa na mkuki kwa roho, he said his word. Mungu Baba yangu, wasamehee hawa wanafanya hivi kwa sababu hawajui ile kitu wanafanya. And the president, if you are focused with what you want with Kenya and what you want to do, forgive others because they are not in your dream. Na unajua ndoto husumbua mwenye kuota, si mwenye kutafsiriwa. You had a plan, you had a vision. Sasa ikiguswa kidogo amekutana na mtu, forgive them as the Jesus said. Wasamehe hawajui wanafanya. Then continue with your vision. And maybe the end of the day, people are singing about Jesus. Up to now wanazungumza mambo ya Mungu, mambo ya Yesu. But somebody will not be remembered with bad record. Don't let people kuletewe mambo ya fitina, kupiganisha. Ukikwenda Eldoret kuko na vita ya ukabila, sijui arudi Marakwet, sijui aende wapi. Ukienda hiyo sasa, hiyo ugonjwa kama ni nyumbani, nyumbani Eldoret iko hiyo. Hiyo ugonjwa hiyo ya kusema huyo aende kwao, huyo aende kwao. Tukienda hiyo iende kabisa chini kwa wananchi, this country is gone. Kila mtu ana haki ya kukaa pahali ataweza kaa. That's the constitution says that. Anybody can be anywhere. Na akae naombe hata kama ni kiti anaomba. Finishing. Mambo ya makanisa. You know, I'm shocked. I met with one pastor ambaye aliniambia kitu ya ajabu nikashangaa. Hata amefanya nikae kabisa nikiomba tu kwa nyumba na kuangalia wachungaji wale wanahubiri mambo mazuri kwa media, nikasikia nimechoka kwenda kanisa zingine. Kama mchungaji ananiambia, namuuliza wewe, si president anasimamisha mambo ya harambee? Why are you coming to ask me about harambee? Kaniambia hapana, unajua hata siku hizi ni mzuri sana. Hata ukikuja harambee usitangaze ile kitu umetoa. Inatusaidia sana. Wakubwa wakikuja hawatangazagi, wanapeaga si mfuko huko nyuma na watu wa nyuma huko. Kwa hivyo washiriki wajui pesa ngapi imetolewa. Sisi ambaye tuko huko nyuma na mchungaji na wengine tunagawana pesa na tunagawana pesa mingi kwa sababu wananchi hawajui ni kitu gani tumeachiwa. Is that a preacher can tell me that? Can I go in that church? Hiyo kanisa itaweza ingia? Kitabu cha Mungu imesema ambaye anajua neno la Mungu apoteze yule hajui neno la Mungu, utawekwa nini kwa shingo? It's the Bible, it's not me who is saying that. How do you tell me that? And you tell me to come in that church? How? Mmefanya mpaka sasa wengine makanisa kwenda huko sababu ya siasa pia na sisi tunapeleka kwa makanisa. Kanisa ikikuona inakuona kama ghost. Kama mtu anaweza kuongea mambo mabaya. Let's also leaders know, let's not fight in the church. Let's not abuse others in the church. No, it's not good. A church is a faith thing. Eh? Na ndio naonaga pia watu wa kanisa ndio wameharibu. Because when we get in the church, hata kama huko nani, hata president mwenyewe unaambiwa simame tuimbe wimbo fulani. Nasimama. Tutasoma somo fulani. Hakuna mtu afanye. Tunatoa sadaka. Kila mtu anatoa sadaka. Because We obey the church and the word of God. We see God. We see Jesus, who died because of our sins. So when you read the book and tell us this is what the book is saying, people will follow. Lakini ukirudi uweke mambo yako ya ujuaji na mambo yako ya pesa, then you are bringing confusion in the whole country. I like the churches which are standing properly, but I will ask them, let's continue challenging but not abusive language, ili nchi hii tuone kama itaweza kusimama. Ningetaka kuambia watu ambao wamekuwa tukizungumza nao sana kutoka diaspora, kutoka Amerika, kina Gikonyo na other forum, wale tulienda huko tukiwa UDA, nikafungua ofisi ya state 8, wale walikuja 250 members of different countries. There were 20 countries from America, Canada, Britain, Australia, South Africa, Uganda, Tanzania, all those countries which came here, 20 countries walikuja kwa sababu walikuwa wanapenda nchi hii ikae kwa njia mzuri. They are so disappointed. Don't be disappointed. Continue praying. Things will work well. Things will work well. And finishing, let people not do propaganda about Kimani Ngunjiri. I know myself, and I know where I'm going, and I know where I'm coming from. Mimi si mtu wa kurukaruka kama nini. I know what I'm doing and where I'm going. And me, I want peace in this country. I want peace in the Rift Valley. Rift Valley, when there is peace, the country has peace. Ningeuliza watu wa Rift Valley, msipitishwe maneno ya propaganda. Ana mwaka mmekataa kabisa. Kwanza vita ya milima na bonde la ufa mmekataa kabisa. Mmekaa pamoja kwa kupendana. Andiwa swali langu ambaye mnaniuliza, swali lenu mnaniuliza kila wakati. Ninashukuru sana nikisikia mkiuliza hiyo swali. Ati huyu watu wa mlima walipigia watu wa bonde la ufa kura zote 47%. Ni kitu gani hii ya vita imekuja kwa watu ambao walifanya president akuwe kwa kiti? Our people, Kalenjin community and other people asking that. Lakini ningetaka kuambia pahali iko wokovu ama pahali iko ushirika mzuri, hapo ndio shetani anakuwa akinyemelea sana. So this thing you get out, hii mambo itakwisha tukikubali sisi wananchi wenyewe tuweke amani na tutoe propaganda, tuweze kuwa tuna mwelekeo, kwa sababu brokers na wakora watachukua advantage na wataharibu nchi kabisa. Mtu akikuja akwambia mtu fulani mubaya na wewe umekaa na yeye, mwambie hiyo nimesikia kwako, lakini mimi namjua huyo mtu ni mzuri. Don't accept story ya kuambiwa na uanze kuongea ovyo ovyo. Eh? Even with these groups, watu wakienda, then a different mind. Rais akiongea kama ameongea kitu mbaya ya mtu fulani, ni mtu ya fulani. Riggy G akiongea kama anaongea kuhusu kitu fulani, ni yeye anaongea mambo ya kitu fulani hiyo, not the surrounding or the people who are following him. No. Na sisi tunaheshimu na tunaombea president, tunaombea deputy wake, tunaombea former deputy president, tunaombea kina Uhuru, wote tunaombea hawa, na wakubali wasitugawanye, watuweke pamoja. Please don't divide us. There are people who are in a very awkward situation. Kuna watu ya bonde la ufa wako Central, kuna watu ya Central wako Rift Valley na wako Mombasa na other areas. All these people, tukifanya siasa ya chuki na ya ukabila, we are going to affect so many people. Wacha tutafute uongozi bila umwagikaji wa damu. And I did that in Rift Valley. I preached peace mpaka tukamaliza na hakukukua na damu hata tone moja. Even now, our people in the Rift Valley, kwa sababu ndio inaanzaga shida, mimi tuko pamoja na nyinyi. I respect you. Tutafanya siasa pamoja, tutashirikiana kuhubiri umoja. Msikubali mtego wa kutupa kidole kwa ule mwingine. And all the tribe which are in the Rift Valley, Not one tribe, 45 tribes you get them in the Rift Valley. Kila mtu anajitafutia na anakula jioni na analala kwake, kila mtu. Hii mambo tunataka kuwekewa ya kwanza kukosana ni ya nini? Kila kabila ina kipawa yake. Kila kabila ina kipawa yake. And we stay together. Intermarrying sasa imeingia kila pahali. Mnataka wale wameona kabila na kabila na kabila wafanye nini? They are building this country to be one country. Yeah? Kuna mambo mawili ningesema from MCA, from MP, from women rep, senator, women rep mpaka kwa president. Mungu akikupa madaraka ipande juu, tafuta ngazi ya kuteremka, ukae chini na wananchi. Ukipewa pesa nyingi na Mungu, tafuta ngazi ya kuteremka. There are two things God will not accept. And I want to repeat this and focus, muangalie na ujiangalie kila mtu. Siku moja utajiona. Mungu hawezi kukupa madaraka kubwa, akupe pesa mingi, uumize watu yake. Ama wapige na hiyo pesa. Ah, hiyo kwa Biblia ya Mungu, kitabu ya Mungu imekataa. Those two things is God who gives. And he cannot give you those two things, money and power, will destroy watu yake. No. No. God will not agree on that. Na hiyo yote inapeanwa na Mungu, pesa na madaraka. Kwa hivyo kutoka MCA kuja mjumbe kuja nani, tuache kiburi. Mtu akikwambia kitu baya kutokana kwa social media, mwambie sawa. Kwani Kibaki alifaulu namna gani? Alikuwa anatukanwa, tulikuwa tunamuita zamani, alikuwa anaitwa ati General Kegoya. General Kegoya came to lead this country to be the best president, ambaye watu wengi hata president huko naye analifaa mambo ya economy ya Kibaki. Why? Unataka useme Kibaki hakuwa anatukanwa kwa social media? Alitukanwa, aliambiwa mambo mengi na alivumilia. Ningetaka tuchukue mifano ya ile imefanyika. Kibaki akiwa vice president, alitolewa vice president akapelekwa ministry ya health akiwa minister. Unataka uniambie hakusikia uchungu? But he was patient. Pengine ilikuwa ni hiyo tunaona ni ile majaribio ya shetani. Ile alipandisha Yesu kwa mlima akamwambia nitakupea hii vitu yote na hii watu yote utawale. Kibaki was patient akiwa deputy president, akapelekwa kwa Minister of Health, akavumilia. He ended being the best president of this country. Wakati ule mzuri ni wakati ya Mungu, si wakati ya mtu. Ni wakati ile mzuri, ni wakati ya Mungu. Tufanye amani na tukae pamoja, na tuombanie pamoja, tukae pamoja. I know wale wako nje ya nchi hii, they are very concerned. What you can only do ni maombi. Tuombe nchi hii yetu ikuje pamoja na isameane. The president is saying he is reaching everybody. Where we support? Reach kila mtu yote, ufanye amani kwa, lakini usikuwe wengine wakuja wapiga wale wengine. Sasa nikiuliza loyalty inakujia wapi? Kama wengine wanakufa kwa kupigania president wetu ule tulikuwa naye akipigwa na hiyo watu, saa hii ndio yako na hawa. Loyalty inafanya kazi kweli? I don't think the loyalty is important. Lakini naye kuna mtego mbaya sana. Is it a good procedure upige serikali, utukane president ndio utafutwe ukuje upewe madaraka? Those are the questions I'm asking Kenyans. Those are the questions I'm asking the president. Which is which? People who are loyal, people who fight you and abuse you, and call them, come and help me. If they had a good idea, ni kwa nini hawakuweza kushinda? Lakini kwa kuleta watu pamoja, even them, I agree. Lakini wasikuja kuleta nyemenyemenye na propaganda ya kuharibu. And at the end of the day, I'm seeing them, I'm sensing wengine dakika ya mwisho watakuja kusema, I talk this words kwa sababu it will be repeated. Kuna wale watasema the last minute, tulikuja kusaidia hii serikali, lakini hii serikali ilikuwa na shida mingi na corruption, tumejaribu kuisaidia, imeshinda sisi, ndio imefanya tutoke tena kwa hiyo serikali. Those kind of statements will be made at the end of the day. Then you look around and say, where were my loyal people?
And why did I destroy loyal people? Those questions will come. Na tuchunge sana umwagikaji wa damu. It's in history. It's not one of the best. Naombea mwaka hii tubadilishe, tusameheane, tupendane, tufanye kazi pamoja. If you want change, don't do it now. According to our constitution, 2027, you can make change with your vote if you want. Lakini for now, let's be together and let's not force milima na nguvu ati lazima ifanye hii, lazima ijatoe Mungiki. Ah, hiyo sasa ndio mmeharibu kabisa. And I'm advising free advice. God bless Kenya. God bless everybody. You can comment and say what you think in the good faith in my Facebook. Lakini matusi na wazi kuanza kusema propaganda ati huyu anaenda huko, huyu anaenda huko. Me, I'm for everybody in this country. Everybody, I respect everybody. Miaka yangu ilikubali mimi kuingia chuki. Hata wale walifanya siasa ya kura wakaiba wengine, mimi wale waliiba kwangu nawasamehea. I have no problem with anybody. The time which is good is time of God. And the time of God is coming in this country. So na waombea mema Wanakenya wote, tukae na amani na tuhubiri amani. That's my appeal. That's my address. Sijatokea kwa media, hiyo ndio address yangu nimetoa. Tupendane, tusameheane, tukae pamoja ili watoto wetu wapate masomo. Nimeona sasa ukienda kwa ma bookshop, my friend, unashangaa vile wazazi wanasumbuka kwa sababu ya vitabu. Wanazunguka, wanapanga laini, vitabu imekwisha, ipatikani, pesa hakuna. Then hiyo watoto baada ya kusumbukiwa namna hiyo warudi wakufe kwa uongozi yetu? Hapana. We must fight for the peace. Thank you. Watoto wapeleka watoto shule, sikize vile serikali inasema, tuende pamoja, na ningeomba zaidi tuweke amani. God bless Kenya.